Maisha ya ndoa bwana yana mambo. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Uko kwenye ndoa lakini unafikiria siku moja kuishi maisha ya ndoa bila mwenzako ambaye uliapa naye kuishi naye hadi kifo kiwatenganishe. Tena uliapa mbele ya mitume na manabii. Leo mke unamuona michosho na yeye anakuona Boko Haram tu. Na wakati mnaishi nje ya ndoa kama mke na mume chini ya ufalme wa shetani, mliitana sweethearts. Leo mnaishi katika ndoa takatifu chini ya ufalme wa Mungu. Mnaitana majina ya mifugo na wanyama. Mbwa, fisi wewe, kunguru, mbuzi, ajabu sana. Uko kwenye ndoa lakini unajisikia mzigo kuwasiliana na mwenzako. Ukiona simu yake unapandwa na hasira kama mumeo anavyopata kichefuchefu utadhani mjamzito kumbe baba. Huu ni mkosi. Unatamani kuipasua na wakati hujainunua wewe. Uko kwenye ndoa lakini habari za mumeo kupanda cheo unakutana nazo mtaani kwa sababu mlishakata mawasiliano. Mumeo ni mgonjwa, anatumia dozi na wala hujui. Hata wewe unaumwa kansa ya shingo ya uzazi, anajua dereva wenu tu. Meseji unazomtumia ni za kodi ya nyumba na bili ya maji na umeme. Ujumbe wa honey I love you mlitumiana kwa mara ya mwisho, bado mnaishi maisha ya ndoa kabla ya ndoa. Uko kwenye ndoa lakini mfariji wako ni mume wa mtu kama mume wako anavyofarijiwa na wake za watu. Hata mshauri mkubwa wa mumeo ni mke wa balozi. Ni kama wewe tu ukiwa na stress unavochati nje ya ndoa hadi usiku wa manane na kusambaratisha ndoa za watu. Umeamka usiku wa manane unaanza kuchati ukidhani unachati na mume wako wa nje. Kumbe unachati na mke wake doria. Doria sio za mtaani tu. Kuna doria mpaka za simu. Wanazijua wenye ndoa. Mume amesinzia. Mke anakamata simu na kupekua kila kitu. Hiyo ndiyo doria, ndiyo maana mnarogwa. Unaishi kwenye ndoa kwa sababu ya watoto, otherwise ungesharudi kufia kwenu. Utasikia ningeshaondoka zangu siku nyingi, sema watoto tu. Hivi ulipoolewa uliapa kuishi na watoto au kuishi na mume wako? Sasa sikiliza. Hata mumeo naye anaishi na wewe tu ili apate posho kubwa. Lakini anaitafuna na wanawake wengine wanaompa raha, vinginevyo angeshakupa talaka kitambo. Yani chuki ya ndoa inafanya wanawake wa nje ndo wafaidi posho anayopata mumeo kwa jina lako. Hasara zitoka nazo na migogoro ya ndoa ni kubwa sana. Mungu hebu tupia jicho huko. Unaishi kwenye ndoa kumbe mlishapeana talaka za kimya kimya. Hamjatangaza popote. Imebaki kuwa siri yenu. Lengo ni kuficha aibu mtaani. Mnaonekana wa maana kumbe matapeli wa ndoa. Mke na mume mnakaa pamoja kama wapangaji katika nyumba moja, ila kila mmoja anabaki na time zake. Mmegawana mpaka vyumba. Nyumba moja mama analala sebuleni kwenye makochi na mume chumbani. Siku nyingine mume analala kwenye gari kwa sababu kitanda hakina ladha. Lakini mkipita mtaani sasa fulu unafiki utadhani mapenzi yalianzia kwenu. Ndo maana mumeo akikuua tunabaki na mshangao mkubwa, kumbe mlishaachana kitambo. Mungu, hebu ingilia kati. Unaishi kwenye ndoa lakini mkeo anaogopa kulala na wewe, unaweza kumnyonga usiku, utadhani alishakuona umenyonga watu. Yaani unamchukia mumeo hadi unampa hadhi muuaji. Lakini sishangai, maana hata yeye nasikia ni mwaka wa 6 hali chakula chako. Anaogopa utamwekea sumu.
Mumeo anakuogopa kwa sababu mmoja wa rafiki zako anatuhuma za kumua mumeo kwa sumu, hivyo anahisi na wewe ipo siku tamlamba. Mnaishi maisha ya ajabu, lakini cha kushangaza mtaani. Mnaonekana mke na mume, kumbe sungura na fisi. Sasa sijui mnamdanganya nani au na kwa faida ya nani? Uko kwenye ndoa lakini unatamani ndoa yako kuwa kama ndoa ya jirani yako kwa sababu tu rafiki yako anafunguliwa mlango wa gari na mume wake kila siku asubuhi. Wewe unamnunia mumeo kisa hakufungulii mlango. Dada, ridhika na vya kwenu, maana si kila anayemfungulia mlango wa gari mke wake ni upendo. Wengine milango ni mibovu, inafunguliwa kwa nje. Waliosema fikiri sana kabla ya kutenda walijua hatari ya kutenda kabla ya kufikiri, usifanye hivyo. Umefunga ndoa lakini unapokelea simu chooni kwa sababu ya projekti yako mpya ya kuchiti uliyoanzia hivi karibuni. Halafu ukiwa na shosti zako unasema mumeo ndo kakusababisha uchiti, amekuchosha. Ungejua kupokelea simu chooni ni kumvunja moyo mwenzako, usingefanya hivyo. Kumbuka, cheating moja inatosha kutilia shaka kila ukweli utakaosema. Lakini ndivyo mlivyo. Bora hata wewe unapokelea simu chooni, unachitia huko huko yanaisha. Sio mumeo anapokea simu mbele yako halafu haongei. Utasikia ehe? Oh, yes. Nilijua, na vicheko vingi, na wakati wewe umevuta masikio kama paka. Walau ujue mpigaji anasema nini, lakini wapi? Nyie ni watu nyie. Uko kwenye ndoa lakini neno msamaha halijawahi kutumika ndani. Halafu unasema unampenda Yesu anayekutaka usamehe 7 mara 70. Kumbuka, msamaha ni tiba ya ndoa. Kinyongo ni sumu ya ndoa. Kutosamehe ni sawa na kunywa sumu ya panya ili mwenzako afe. Chuki katika ndoa hujenga ukuta, msamaha katika ndoa hujenga daraja. Siku hizi wanasema msamaha ni kisasi cha kimya kimya. Ukimsamehe aliyekuudhi unampa wakati mgumu sana, na hicho ndo kisasi chenyewe. Jaribu kufanya ndheni utaniambia. Uko kwenye ndoa lakini hutosheki na mumeo kwa sababu hana kifua kipana na six pack. Unamtaka kila mwanaume mwenye kifua kipana ezifu mtakula kifua. Mama komaa na goigoi wako hao wenye vifua vipana, wengine ni majambazi. Watakushawishi ukamuue mumeo, mtafune mali zake ili zikiisha kukimbie. Mume wa mtu unatamani kila mtoto wa shule, lengo lako uharibie maisha. Kama uniform ndo zinakuzuzua, si umshone na mkeo? Umefunga ndoa mbele ya wachungaji na mapadri, lakini hamjawahi fanya maombi ya familia kuombea ndoa yenu. Unategemea nini? Sikiliza. Maombi katika ndoa ni sawa na kuendesha baiskeli. Ukiacha kupiga pedeli, baiskeli itasimama. Mkiacha kuomba, ndoa itasimama ili mshuke. Kesheni mkiomba kwa ajili ya amani na utulivu kwa ajili ya ndoa yenu. Amani na utulivu katika ndoa vimekuwa bidhaa adimu kwa sababu ya faulo kibao tunazocheza. Hebu sikiliza haya maoni machache ya wanandoa. Namba 1. Bora ningeolewa na fukara tukawa na furaha na amani katika ndoa, kuliko kuolewa na huyu tajiri na kuishi roho juu kama wachawi. Namba 2. Ingetokea tukaruhusiwa kubadilishana wake, ningeomba mtu amchukue huyu mke wangu ambaye nashindwa kumtofautisha na shetani katika ndoa yangu. Namba 3. Inaniuma sana mume wangu kunipa talaka kisa nimezeeka. Namba 4. Kama ningeambiwa kurudia kuoa, ningemkimbia huyu mwanamke kama ugonjwa wa ukoma. Namba 5. Ndoa bila rungu sio ndoa. Mwanamke atabaki kuwa mwanamke endapo atadhibitiwa kwa marungu. Ndoa sio kuvaa pete na kutembea vidole juu. Pete ni sawa na kikuku tu cha mguuni wavaacho wahuni.
Ndoa sio cheti cha ndoa. Cheti cha ndoa ni kama cheti tu cha mgambo bila mazoezi. Ndoa sio kula na kunywa siku ya harusi. Kuna maisha baada ya kutoka ukumbini na honeymoon. Ndoa si kuzaa watoto tu, maana hata walio nje ya ndoa wanazaa. Ndiyo, sio kuwa na mapesa mengi, maana hata wenye pesa ndoa inawatoa jasho. Ndoa inahitaji ufahamu tu. Ufahamu wenyewe ni wa kumjua vizuri kiumbe unaishi naye. Labda bila kumung'unya maneno niseme hivi. Unatakiwa kufahamu kwamba mtu unaishi naye kwenye ndoa ni mtu hatari sana. Ukimjua vizuri, utajua namna ya kuishi naye. Hebu fikiria, pamoja na kwamba Mungu alisema ndoa iheshimiwe na watu wote, kwanza ndoa tunazidi kuiponda. Yaani kitu alichosema Mungu tukiheshimu tunakiita jela, majanga, ndoano na balaa. Imagine, mtu anamdharau Mungu, wewe ni nani hadi akuheshimu? Unakumbuka lile jamaa lilivyomjibu Mungu baada ya kumuua ndugu yake? Kaini, ndugu yako yuko wapi? Unaniuliza kwani mimi mlinzi wake? Imagine, jitu linamjibu hivyo Mungu. Wewe ni nani hadi likujibu vizuri? Kuna jitu lingine kwenye Biblia Mungu aliliita mara tatu ndo likaja kuitika as if lilikuwa limsikii. Sasa wewe kupiga simu siku mbili tu na haijapokelewa unataka kwenda kwenu. Unatakiwa kujua unaishi na kiumbe kilichokosa adabu hadi kwa aliyekiumba. Mungu anajuta kukiumba. Usipoyajua haya, ndoa itakubanika. Wengi wamekufa kwa sababu ya ndoa. Wengine wamekuwa vilema kwa sababu ya ndoa. Wengine wanatumia dawa za presha kwa sababu ya ndoa. Wengine wamekuwa vichaa kwa sababu ya ndoa. Wengine wanatumia dozi za kuongeza siku kwa sababu ya ndoa. Wengine wanaumwa madonda ya tumbo kwa sababu ya ndoa. Wengine wameua kwa sababu ya ndoa. Wengine wamekuwa wezi kwa sababu ya ndoa. Wengine wamekuwa wadangaji kwa sababu ya ndoa. Wengine wamefukuzwa kazi kwa sababu ya ndoa. Wengine wamemkufuru Mungu kwa sababu ya ndoa. Na wengine wameng'olewa vizazi kwa sababu ya ndoa. Wengine wamezeka ghafla kwa sababu ya ndoa. Ndoa inatisha kama kudaiwa kodi, ndoa inaumiza. Ndoa, ndoa, ndoa jamani. Amani ni moyo wa ndoa. Ikitoweka ndoa inakuwa ndoano. Haiwezi kupumua. Tunahitaji kutunza amani tulionayo kwa gharama yoyote. Hatutunzi amani kwa kuzuia changamoto, bali kwa kuzikubali changamoto zote zinazofika kwetu na kuzitatua kama watu wenye akili na sio wajinga. Wajinga wakiona changamoto wanaua na kujiua badala ya kuua changamoto. Amani ikitoweka, waliopendana wanaitana majina ya mifugo. We mbwa, nitakupasua kichwa. Hunijue? Eti hunijui na wakati unamjua ni Boko Haram. Binadamu ni wajinga sana. Ndoa inageuka kuwa jela unayolala kitanda kimoja na adui yako kwa sababu amani haipo. Hata hivyo, ukweli ni kwamba hatuingii kwenye ndoa kuteseka. Tunaingia kwenye ndoa kufurahia zawadi kutoka kwa Mungu. Zawadi inaheshimika, haivumiliwi. Sasa habari za kuvumilia zawadi zinatoka wapi? Kikubwa, hakuna ndoa isiyokuwa na changamoto, shida ni namna ya kuzitatua. Wanandoa wajinga wakifikwa na changamoto kwenye ndoa zao wanaua, wanaomba talaka, wanasaliti na wengine wanajiua. Wenye akili wanamshirikisha Mungu. Ukimshirikisha Mungu katika kutatua changamoto za ndoa lazima utoboe. Usipofanya hivyo lazima utoboke. Sasa kabla ya kumshirikisha Mungu, hebu tafuta kumjua binadamu ni nani kwa bidii. Sapoti kazi za Mwalimu Denis Mpagaze kwa kununua soft copy ya kitabu kimoja shilingi 5,000 na hard copy shilingi 15,000. Soft copy piga 0753 66 5484. Hadi kopi piga 0753 69 0907. Cheers. Wako ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.